Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ukipenda unaweza kumuita Bob Roger, Bob RJ, RJ Brand au nini tena?
Bishop Fighter.
Bishop.
Yeah, haujui.
Mambo vipi?
Sana mwanangu yaje.
Kinyamwezi.
Kama kawaida.
Umekonda mwanangu, sijui ndio zile biti la Team Kiba.
Unajua si watu wa mazoezi bana. Alafu mwezi mtukufu, so unajua tunafanya ibada sana. Ndio maana hapa yeye umenitoa kwenye ibada, kwa iko hivyo.
Unawaka sana mwana.
Kawaida watoto wa sasa sisi wasafi. Au haujui?
Kumbe role model wako King bwana. Jana naona alitokea na hicho kidogo kichwani na wewe leo umekuwa na wewe unajifanya Diamond, kumbe King ndo mpango mzima.
Amna, hivi ni vitu ambavyo sitakwambia kila siku Kiba anaiga watoto wa WCB. Mimi mtoto wa Kariakoo, vitu vipo Kariakoo. Kwa hiyo huyo King mwenyewe amevichukua Kariakoo. Kwa hiyo vitu vyetu sisi watoto wa Kariakoo. Iko hivyo. Alafu hivi
Kumbe bwana,
vitu vya suna hivi.
kumbe Ricardo bwana ni shabiki wa King Kiba bwana, kwa sababu kila Crown FC wakicheza basi lazima umuone Idi Santos na Ricardo Momo wako pale wanafuata mchezo mubashara. Kwa nini kama wanaishabikia sana Crown FC au vipi?
Ricardo wala by the way usiongelee kuhusu Ricardo, ongea kuhusu mtangazaji wa Wasafi kipindi cha michezo. So unajua Ricardo Momo. Yeah, ukiongea Santos, by the way wote ni watoto wa Kariakoo, hata mimi pia nakuwepo pale kwenye, hata jana nilikuwepo kwenye hiyo mechi yao ya nini ya Gari FC. Tupo pale watoto wa Kariakoo. So kuna muda sisi watoto wa Kariakoo tunajua, sasa tunaona watu tushawashinda kila kipande, lazima tuwe nao karibu tuwajifariji. Hivyo hivyo. Yeah.
Naona bwana usafini mambo ni moto ndugu yangu.
Mimi nakushangaa unaniulizia mambo ya kina Ricardo hapa, baadaye uniambie mambo ya kina Zuchu Zuhura, demu wa Simba, unaniulizia ulizia vitu vya ambavyo havipo. Hebu ambia wananchi kwamba Zuchu kafanyaje, usiongeongee tu vitu ambavyo tunamipeleka mjini. Unajua mimi siku hizi najua nishamipeleka mjini. Issue ya redio ile nimemipeleka mjini, mnipige mawe, mnipige mawe, kumbe hamna redio hadi leo. Umesikia redio wapi mzee wangu?
Lakini Wasafi pia ilikuwa Nosdi ikakaa kama mwezi mmoja hivi ndio ikaanza kufanya kazi.
Mzee, usiongelee Wasafi ya sasa hivi. Wasafi hiyo ni worldwide, unajua East Africa Watch. Usiongelee Wasafi kwenye vitu kama hivi. Hadi leo haijasikika. Kawaida redio inakuwa inapiga muziki. Si hata muziki hatupigiwi mzee. Hatuoni hata kwenye nani. Basi nikasema ni vile redio vya kufanya jana nikachukua pia hamna. Sasa
Kumbe na wewe pia unafuatilia, ulienda kuangalia 92.1.
lazima nikaangalie. Unajua ukitaka kumjua mpinzani wako lazima umwangalie michezo zake. Nimeangalia jana, nimehangaika kinoma noma, afu baadaye unakuja naona interview pale unamfanyia King. So nikasema tu ngoja tuache, japokuwa alinitishia mawe, so mimi nadhani ujumbe wangu umefika. Nilisema Kiba akifungua TV mnipige mawe, hajafungua hadi leo, redio haijawaka, haijaongea. Naona ile siku wanakuambia sijui wako kwenye, kwa nini wanasema wako kwenye ofisi zao za Crown. Ofisi za Crown nazijua hadi leo ziko wapi? Uliona wapi ofisi za Crown?
Ndo jana King amesema kwamba ana tu surprise, analeta surprise. Unajua kila kitu kinakuwa tofauti, sio lazima afanye kama mlivyofanya nyinyi. Labda yeye anakuja na njia zingine kali mpya ambazo ni za kisasa zaidi. Sasa wewe unataka mpaka pale anapo announce ianze. Alafu pia kitu kingine mimi naamini radio ameitambulisha kipindi cha Mwezi Mtukufu. Huoni kama ameona labda Mwezi Mtukufu uishe ndo aje sasa na vipindi na nini, kila kitu kiwe kipo kwenye ramani?
Aishu kama ameitambuliza kwa kipindi cha mwezi mtukufu, atupigie kaswida basi mzee wangu. Yaani kwa sababu mnakuwa mnafanya vitu ambavyo havina make sense kwenye jamii, mnakuwa mnadanganya jamii afu mwisho wa siku mnasema Wasafi ndio waongo. Angalia juzi mtoto mdogo yule unamuoja anakuambia eti ametumia bilioni 500. Anaijua bilioni 500? Ndio maana nakwambia always usiojioje watoto wadogo mzee. Bilioni 500 naijua yule kijana wako mtoto nani sijui anamuita. Muangalie watu wa kuwahoji, muangalie vitu vya kuongea, msiongeongee tu kama vile pampalila. That's why kipindi kile nikaongea issue ya kupiga mawe mkanipandia juu, lakini sisi ni watu ambao tunaona na vitu tunakaa navyo tunavijua. Hao chawa akiba sisi tupo nao all time, tunakaa nao, tunakula nao good time. Wanaongea, wanatoa siri ndio ajue sasa kama kuna sehemu zake zimetoboka, mvua ikinyesha maji yanaingia. Hivyo hivyo.
Ulipomzungumzia Zuchu hapo bwana, umesema sijui tumzungumzie demu wa Simba kama ulivyomuita. Zuchu bwana ameweka record. By the way anastahili kupongezwa. Pongezi zimwendee Zuchu kwa sababu kupata views milioni 100 kama alivyoandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake kwamba kuhit views milioni 100 kwa video moja sio kitu kidogo. Unaweza kuchukulia hizo kwa sababu unataja, lakini kufikia zile numbers ni issue kubwa. Naamini Tanzania tuna wasanii ambao video zao zote kwenye YouTube zote in general hawajafikia views milioni 100. So Zuchu anastahili pongezi, lakini kwako natamani kujua hii, wewe kama familia ya Wasafi ulipokeaje taarifa kwamba Zuchu amepata views milioni 100?
Unajua kwenye maisha mwanangu, si ndio maana nasema siku zote sisi tuko upande sahihi sana. Sisi tupo upande wa Simba. Unakumbuka by the way nikikuletea feedback utaona kipindi Zuchu anatoka, watu walisema Mondi anatuletea mwimba taarabu, Mondi sijui katuletea mtoto sijui wa mwimba taarabu, sijui ataletea taarabu Usafini. Lakini leo mnadhani mnaona. So siku zote mtu akikuongelea, mtu atakachokufanyia, wewe mpe muda. Mpe muda, kila kitu kitaongeka. Zuchu huyo ambao leo anafikisha milioni 100 nani amini YouTube, ndio watu ambao walimsema, walimuongelea sana, wakasema oh, sijui huyu mwimba taarabu sijui nini. So nadhani leo mnaangalia, mnaona kipi kinaenda kwenda. Kwa mwisho wa siku mkisikia kitu chochote kinaongelewa kuhusu Wasafi, tuliza muda kwanza, tupe muda, au then kila kitu kitafanyika. So Zuchu amefuata ile milioni 100 amini subscriber nini amini viewers, ndio? Yeah, ile ni kawaida yake. Yaani ni kitu ambacho kwa sisi Wasafi hatujashangaa, ila tu tumeona ni kitu ambacho kwa cha muda kinaweza kikafika wakati tukapata. That's why unaona tumetulia na sisi Wasafi uone tumetulia, tunajua sasa hii ni kitu chetu cha kawaida. That's why tumeona tukaona kawaida kama Simba la Masimba Dangote amefanya hivyo vitu. So hivyo ni vitu vya kawaida vya Wasafi, ni jambo la muda, vinafanyika na vitafanyika. Ni vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa kama ulivyosema hapo, pia kuna watu ambao wanabeza kwamba usajili au kuongezwa kwa Dvoice Geni Wasafi ni kama hajaja na mshindo ambao watu walizani kwamba atakuja nao. Yaani watu wanamchukulia kama msanii fulani hivi wa kawaida sana ambaye viwango vyake labda wengine wanaenda mbali na kudai kwamba viwango vyake hakustahili kuwepo pale WCB kidesign, kama Diamond alikosea kumtafuta msanii sahihi ambaye alitakiwa kumsign pale. Una comment gani juu ya hawa ambao wanakuwa na maneno haya mitandaoni?
Nimetoka kukuambia sasa hivi kwamba umeona Zuchu Zuhura waliongea sana wakasema mwimba taarabu, mwimba nini, na ndio huyo sasa hivi anashika number 1 female artist, ndio?
Anashika namba 1.
Yeah, namba 1 mimi nasema namba 8 ambaye ameshika hiyo, amepata hizo viewers milioni 100.
Sio Nandy tena.
Nandy tukiongelea kwa watu ambao wameenda international. Zuchu amefanya nyimbo za international na watu wakubwa wakubwa. So ukienda huko tukiongea sana utakao unigombanishe na piece ya Nenga. Tusiingie sana huko, lakini mimi ninavyojua kama mtoto wa Wasafi, Bob RJ, Bob Bishop Fighter, Zuchu ndo the first lady in Tanzania. Yeah, iko first lady au singer in Tanzania.
Zuchu ndo?
Iko hivyo.
Okay. Kwa hiyo unasema Dvoice amefanyaje?
Dvoice ni jambo la muda, nimetoka kuongea sasa, ni jambo la muda, mpeni muda. Kila kitu kinachotokea mpeni muda mtu. Alafu Dvoice hajatoa kitu, Dvoice katoa albamu, ametulia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ametoa albamu kakaa kidogo ndo katokea masuala ya misiba, mambo hivi, mara Ramadhani kama hivi. Hajapata time, hajapata vitu ambavyo vikaenda mjini. Kupigia kulikuwa tuna mambo ya Wasafi Festival. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo dogo aliingia kipindi ambacho mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo ndio maana hata juzi pia uliona interview yake moja akasema yeye sasa hivi yupo na macollab, anafanya macollab, anafanya manini. Kwa hiyo ni swala la muda, apewe muda jini, soon atakufanya vitu vyake vya kueleweka.
Okay.
Yeah.
Crown FM ikianza kufanya kazi rasmi, kitu gani cha kwanza ambacho utakifanya? Ukisikia tu kwamba mtambo umewaka kwa sasa hivi 92.1 mzigo upo hewani na ngapi ngapi frequencies zikitangazwa za mikoa mbalimbali, kitu utakachokifanya wewe kama Bob RJ ni nini?
Mi kama Bob RJ, Bishop Fighter, by the way naweza nikasema msema fact wa Wasafi. Mimi sio chawa, mimi ni msema fact wa Wasafi. Kitakachofanyika kama ikisikika nitapongeza, lakini sioni dalili. So kitakachofanyika kama nikisikika nitapongeza na nitamwambia tu Simba kwamba Simba la Masimba Dangote, katia gia na wewe tia gia. Huku tuone Wasafi Festival, huku tuone hichi. Huku kaletwa nani host huyu, huku aletwe hiki. Ndio tunataka hivyo.
Itakuwaje kama Crown Festival labda ikaja ikawepo Crown Festival and then Alikiba akahitaji labda baadhi ya wasanii wa WCB wajumuike pale? Wewe kama msema fact wa WCB ukipewa nafasi ya ku comment au kushauri, utashauri nini?
Mino na utani wewe. Mino utani. Alafu nikiongea Mino unanipampu niongee, alafu mimi nikiongeaga fact ya watoto wa kule wanani mind. Hawezi kumuita mtoto wa Wasafi. Hawezi.
Hawezi kivipi?
Mane
Mimi simeshawahi kumuita kwani. Ali mwenyewe simeshawahi kumuita kwenye Wasafi Festival. Alafu pia ikafika time kasema hadi Abdu Kiba mnataka awepo Wasafi Festival. Sasa why yeye asiweze kumuita msanii wa WCB?
sisi tunaweza kumuita yeye, ila yeye hawezi kuita mtoto wa Wasafi pale.
Kwa sababu
Si unajua amount yetu sisi. Sisi sio kwenda kwenye vishow vya milioni 2, milioni 1. Sisi ni brand utapi.
ni bwana nyinyi mnalipa 500,000.
Nani umeona kalipa 500,000?
Kuna wasanii walilalamika hapa Roger, wanadai kwamba walikuwa wanalipa 500,000 akakataa kwenda kwenye show kama Juma Nature.
Ni hao unajua ulisikia ile na baadaye ikaja ikakanushwa. Ndio maana nakuja nakwambia tena sisi ni wafanyabiashara. Kama mimi mfanya biashara mara kibao nakujaga na kuona nikutaga. Ukiona kitu akikulipi acha. Sasa kama umeambiwa 500,000 umeona akikulipi si uache. Kwa kama umekubali ni njia zako hizo, sio issue tena ya Simba.
Simba katia bajeti zangu, wala unafahamu ukiona umetandikiwa kitu fulani hicho kwamba rujie ndo kitu kinachokukizi. Kwa walioandikiwa kama kwa kweli 500,000 aliandikiwa 500,000, ni kitu ambacho kina ndo faida yake inayotakiwa kwake.
Hivi unahisi ni siri zipi ambazo zinamfanya Zuchu aendelee kutoboa kimataifa?
By the way, Zuchu ni she's humble. Ni yaani bwana mpaka ulivyoniambia Zuchu na pana na Kiingereza kingi kinapanda. Zuchu ni piece fulani hivi ambayo imetulia. That's why unamuona Simba unajua Simba siku zote atokage na vitu ambavyo viko wenge wengi. Yeah, si Zuchu cha kwanza naweza nikasema ni piece ambayo imetulia, ambayo inaweza ikiambiwa kitu inaelewa, ikiambiwa hichi inafanya. That's why unaona mtu ana focus. Na siku zote kwa mafanikio kunataka utulivu wa nafsi na akili. So ukija tena kwa Zuchu unaweza ukasema ni mtu ambaye she educated, ni mwanamke ambaye ameelimika.
Ana elimu.
Ana elimu, na elimu sio ya madaftari tu, elimu ambayo kichwani ipo, anajua lipi baya lipi zuri. That's why hujaona maskendo skendo mengi kuhusu yeye. Na chengine naweza nikasema ni mtu mwenye bidii na ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. That's why unaona hivyo. Kwa hiyo yani tumuombe dua sana Mwenyezi Mungu kipindi cha mwezi mtukufu, tuseme amin. Mwenyezi Mungu kipindi cha mwezi mtukufu amjalie binti yule afike mbali na mambo mengi yaweze kuonekana.
Amen.
Amina rabbil alamin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.